Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Yes bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Wakali wa Mzinga TV? Tuko hapa tawini kama kawaida, tunapiga stori mbili tatu. Hawa leo tumepata bahati ya kuwa na wadada wa Wakali wa Mzinga, wenyewe wamependeza, wametokelezea, wametoka kwenye shughuli ya moja ya mwanachama wa wao wa Wakali wa Mzinga. Habari ya saizi jamani?
Salama.
Mmependeza sana.
Asante.
Wakali wa Mzinga, starehe gharama.
Wakali wa Mzinga starehe gharama. Tunawapenda wote, tunashukuru. Tunaomba wanachama wapya tuongezeke. Tuna ushirikiano sio kwenye chama tu, hata kwenye malazi, kwenye shughuli. Kwa hiyo sisi tunaomba wanachama zaidi wanawake nao waongezeke, wajitahidi kushirikiana na sisi. Tuna msimu huu wa 2026 2027 tunaanza kukata tiketi kwa mwezi huu, kadi upya.
Kadi
Kwa hiyo tunaomba wanachama tushirikiane, tuongezeke, na sio kwenye chama tu, hata kwenye msaada wa kama una shughuli tunasaidia, kuna mgonjwa tunasaidia vile vile, yani kwamba tunashirikiana, ushirikiano sio kwenye chama tu. Kwa hiyo tunaomba kama wanawake wenzetu mupo mnahitaji chama cha Wakali wa Mzinga starehe gharama. Kwa hiyo sio starehe gharama tu, na malazi yapo kwenye starehe gharama.
Bwana, siku ya kesho kuna lile bonge moja la paredi baada ya Dar es Salaam Young Africans kutoa ubingwa pale Meja Isamuhyo kutoka kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Hatimaye sasa kesho ni paredi, wananchi wapo katika kilele cha furaha kwenye kuimarisha msimu wa ligi kuu, kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara.
Pale kuna paredi, tunawakaribisha watu wote, tutaanzia pale Jangwani.
Tunaanzia pale Karume.
Tunaanzia Karume, tunawakaribisha mpaka Jangwani. Kwa hiyo paredi itaanzia pale. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote, sio Wakali wa Mzinga tu, wanachama wote wa Yanga tushirikiane pale, paredi inaanzia pale Karume kwenda Jangwani.
Kiufupi tuseme wale waliokuwa hawajaenda kule Pemba watoroke waje waungane na nyinyi kwenye paredi.
Ndio tuna kabisa, tunawaomba waje ili tuungane nao.
Wakali wa Mzinga sifa yake kubwa sana ni upendo, na upendo unaanzia kwenye swala zima la kadi za wanachama. Maana yake watu wote waga wanatamani kuwa wanachama wa Wakali wa Mzinga. Unaambiaje sasa wale ambao wanatamani kujoin na Wakali wa Mzinga kuwa wanachama wa Dar es Salaam Africans kupitia tawi bora kabisa kanda ya Temeke, tawi la Wakali wa Mzinga?
Tawi la Wakali wa Mzinga kutokana na kutaka wanachama inabidi wakate kadi ili wawe wanachama kamili. Kadi ni 29,000 kwa mwanachama mpya. Kwa mwanachama aliokuwa halisi aliokuwa na kadi ni 24,000. Kwa hiyo tunawakabidhi wanachama wote na tunawakaribisha ili mkate kadi, na sio mwanachama kusema tunawakaribisha wanachama wote na kutoroka sehemu nyingine kuja kwa Wakali wa Mzinga, sisi tunakuruhusu.
Unataka kusema sio dhambi?
Sio dhambi kutoka chama chingine kuingia Wakali wa Mzinga. Majungu hatutaki, sisi tuna upendo na ushirikiano kwenye shida na raha, sio kwenye mpira tu.
Basi tuseme toroka uje.
Toroka uje. Hatuna baya, Wakali wa Mzinga starehe gharama.
Na starehe yote lazima
iwe na gharama. Wakali wa Mzinga starehe gharama, na starehe yote lazima igharamiwe.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans.
Tunawakaribisha wakate kadi kwa msimu huu ili tuwe zaidi ya 500 au 600. Tunataka wanachama hata 10,000 tuwe Wakali wa Mzinga starehe gharama.
Shukrani sana.
Tunashukuru sana. Na leo hapa tumekaa, tulikuwa kwa mwanachama mwenzetu alikuwa anaozesha. Kwa hiyo wanachama hatuna baya, tumetoka huko tumekutana kwenye tawi letu, tumepewa ushirikiano. Alotaka bia kanywa, alotaka pombe kanywa, alotaka soda kanywa, alotaka maji kanywa. Kwa hiyo hatuna baya kwamba mtu anaweza kujitolea vyovyote anavyotaka.
Hiyo ndo Wakali wa Mzinga sasa.
Starehe gharama.